Kwenye taarifa anayeangazia Amunya Otieno ni kwamba wasimamizi wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE wametakiwa kuzingatia kikamilifu masharti mapya yaliyowekwa na Baraza la Mitihani nchini KNEC ili kuzuia visa vya udanganyifu na kuhakikisha kila mtahiniwa anapata matokeo halali kwenye mtihani huo.
Akizungumza mjini Lumakanda, kaunti ndogo ya Lugari, aliposhuhudia kufunguliwa kwa kasha linalohifadhi karatasi za mtihani huo, Bi Lydia Moraa kutoka Wizara ya Elimu jijini Nairobi amewataka walimu wakuu ambao ni wasimamizi wa vituo vya mitihani kuhakikisha sheria za mitihani zinafuatwa ipaswavyo.
I hope that we are going to adhere to the guidelines. As you are all aware, this year the exam is a bit, the guidelines are a bit different, and I want to believe that you have familiarized yourselves with the guidelines so that we don't mess up or we don't maybe repeat those other old traditions, so that when you are asked, you are like, "We used to do." So mine is to urge you to keep familiarizing yourself. Let's keep consulting where you are not very sure. We are there. I want to believe that together as a team, we are going to deliver a very, very clean exam. I have not come to supervise anybody, but I've come that we team up together so that we deliver a clean exam from this sub-county.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Lugari Simon Mutai amewahakikishia walimu na watahiniwa usalama wa kutosha wakati huu wa mtihani.
Teachers, in case any of our security officer misbehave, don't hesitate. Give us that information in real time. That is what they are being told. They follow every instruction. Kama ni simu kupeana, apeane. Na hiyo sio tafadhali. Afanye nini? Apeane. Ukiona yule anacheza, ambia tu. Mtihani tuilinde. Mkituambia ile assistance mnahitaji, tunawapea.
Naye mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu wa shule za upili kaunti ndogo ya Lugari, David Makoha, amesema shule za eneo hili zimejiandaa vilivyo kwa mtihani huo, akiwa na matumaini ya matokeo mazuri.
As KESSHA, we wish to maintain our culture, our tradition of delivering a clean exam. So on behalf of KESSHA, I wish to assure our leaders, our supervisors, that Lugari is going to deliver a clean exam.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.